Mwana Has Billion, maswali yamekuwa ni mengi sana. DM kupitia akaunti yetu ya Instagram pia naona zinafululiza mara baada ya kuweza kuiposti habari ya gepu ambalo limejitokeza kati ya wasanii ambao wanafanya vizuri nchini Tanzania. Nazungumzia top 10 ya wasanii ambao wamesikilizwa zaidi kutumia mtandao ama kupitia mtandao wa YouTube kwa nchini Tanzania, ambapo nilikusogezea siku ya jana story hiyo kuanzia msanii namba 10 mpaka msanii namba 1. Sasa unaambiwa watu wengi walikuwa wanajiuliza na wanatamani pia kutambua hayo magepu yametokea vipi na hayo magepu yako vipi, kwa sababu tumeshindwa kuwapa taarifa ya magepu, tukawapa picha ya taarifa tu ya msanii namba 1 na msanii namba 2, namba 3 mpaka msanii namba 10. Kwa upande wa wale ambao labda huenda hawakuweza kutambua namna ambavyo ilikuwa imejitokeza, ukienda kwenye akaunti yetu ya Instagram ya HBTV_Hasbillion utakutana na ile posti ambayo tuliiweka siku ya leo mapema kabisa, ambayo ilikuwa inaonyesha YouTube viewers waliotazamwa zaidi kwa February 2022, na ilikuwa ni listi ya top 10 pekee. Nafasi ya kwanza kama mnakumbuka, niliwaambia ilikuwa ni DiamondPlatnumz, ya pili alikuwa ni Rayvanny, ya tatu alikuwa ni Zuchu, ya nne alikuwa ni Harmonize, ya tano alikuwa ni Mbosso, ya sita alikuwa ni Alikiba, ya saba alikuwa ni Marioo, ya nane alikuwa ni Lava Lava, ya tisa alikuwa ni Mac Voice na ya 10 alikuwa ni Nandy. Sasa watu unajua this time around wamekuwa wakishindanisha wasanii wakubwa zaidi wanne Tanzania, japo wasanii wengine pia na wao ni wakubwa as we know. Tuna DiamondPlatnumz, tunaye Rayvanny, tunaye Harmonize, tunaye Alikiba na Zuchu anasogea sasa kwenye magiant ambayo yamekaa kwenye game kwa kipindi kirefu kidogo. Sasa gepu ambazo zimejitokeza, mimi naomba nikusomea tu top 6 kwa sababu inabidi nikusomee top 5, nitakupeleka mpaka top 6 kwa sababu ya kumfuata Alikiba pale alipo kwa upande wake. Na magepu jinsi yalivyo yako hivi. DiamondPlatnumz amepata viewers milioni 35.3 na Alikiba alipata viewers milioni 7.1. Ukichukua milioni 35.3 ukatoa na milioni 7.1, ni kwamba Alikiba amezungukwa zaidi ya mara 4 na DiamondPlatnumz kwa upande wa watazamaji kwa mwezi wa pili tu. Wakati Alikiba na milioni 7, Diamond ana milioni 35. Gepu lililopo kati ya milioni 7 na milioni 35, na tukijumuisha pia dijiti kamili, Alikiba akiwa na milioni 7.1 na Diamond akiwa na milioni 35.3, ni kwamba Diamond amemzidi Alikiba views zaidi ya milioni 28.2 za mwezi mmoja. Kwa hiyo hivyo ndivyo ambavyo gepu lilijitokeza. Ukienda kwa upande wa gepu ambalo limejitokeza kwenye nafasi namba 5 ambayo imeshikwa na Mbosso. Mbosso alipata watazamaji milioni 9.8, 9.8, 9.8. Gepu lililopo kati ya Mbosso na DiamondPlatnumz ni la zaidi ya viewers wapatao milioni 25.5 za mwezi mmoja tu. Ikumbukwe ni za mwezi mmoja tu. Hivyo ndivyo ambavyo mambo yamejitokeza. Na gepu lililopo kati ya aliyeshika nafasi ya 4 ambaye ni Harmonize na DiamondPlatnumz pia. Harmonize ana watazamaji wapatao milioni 16 na DiamondPlatnumz ana watazamaji milioni 35. Ni kwamba DiamondPlatnumz na Harmonize wamezidiana kwa watazamaji milioni 19.3. Yaani Diamond amemzunguka Harmonize, akamzunguka tena, hakumaliza mzunguko. Aliweza kumzunguka raundi ya kwanza na raundi ya pili pia, raundi ya tatu akawa ameishia kwa milioni 3.3. Kwa hiyo DiamondPlatnumz amemzidi Harmonize kwa milioni 19. Kama Harmonize angekuwa hana views hata moja, Diamond angekuwa na views apatao milioni 19.3. Lakini tukienda kwenye nafasi ya tatu, nafasi ya tatu imeshikwa na mrembo Zuchu ambaye ana milioni 18.6. 18.6 kwa 35.3, kuna gepu la zaidi ya milioni 16.7. Hilo ni gepu ambalo inabidi pia mwana Has Billion ulitambue. Nafasi ya pili ilishikwa na Vanny Boy. Rayvanny ana milioni 18.9. Zuchu ana 18.6.
Wametofautiana tu 0.3 milioni, yani kama 300,000 tu, wakati Rayvanny ana milioni 18.9. Ukimfananisha na DiamondPlatnumz mwenye milioni 35.3, utaona kwamba Rayvanny amepigwa zaidi ya milioni 16.4. Kwa hiyo gepu la Rayvanny pamoja na DiamondPlatnumz pia ni kubwa kwa zaidi ya milioni 16.4. Hayo ni magepu ambayo hauna budi kuyatambua, na hayo ni magepu ambayo hauna budi pia kuelewa nini ambacho kinaendelea. Mimi kazi yangu kwa sababu ni kuhakikisha ninakuweka karibia na haya yote ambayo yanaendelea, nikasema pia sina budi kukuinform kile ambacho kinaendelea. Gepu ambazo Diamond amewapiga wengine kwa mwezi wa pili ni magepu yasiyoongereka. Aliyepigwa kidogo sana ni Rayvanny mwenye milioni 16, amepigwa milioni 16.4, na Alikiba akapigwa zaidi ya milioni 20 na ushe. Yani kwa upande wake kidogo ilikuwa ni hatari na nusu, yani amepigwa zaidi ya milioni 28. Kwa hiyo unaweza kuona kwamba magepu ambayo Diamond ameyatengeneza kwa wasanii wenzake ni magepu ambayo wanasema sio ya huruma kabisa, magepu mazito. Naomba nikuache na hii exclusive interview.
Shilole ni mwanamke ambaye ana vitu vinne na vyote vinaenda vizuri. Anaimba na mziki uko vizuri, anapika vizuri, watoto wanafaulu vizuri. Mume wake nani asemjua Romi 3D? Alikuwa kapauka mwanzoni, lakini sasa hivi mtazame Romi 3D, ameng'aa, macho yanaonekana, sura inaonekana, mwili umeanza kuja. Tumpongeze Shilole. Ana mapungufu yake Shilole kama binadamu, ana mabaya yake, lakini kwenye upande wa kulea vijana tumpongezeni. Tuliona alimlea Nuhu, alikuja duniani tukamfahamu. Nani watu tulikuwa tumfahamu Nuhu? Kamlea, amekuja duniani tumemfahamu. Akaja akamlea Uchebe, kamshika, kamuinua, kamweka duniani, watu wanamfahamu, anapata riziki. Na leo Romi 3D, mimi nilikuwa simfahamu binafsi Romi 3D. Kupitia Shilole nimemfahamu, ni mpiga picha. Sasa hivi anapata tenda kubwa kubwa za harusi. Kwa ulezi wa Shilole nasema Mungu atamlipa. Kama sio duniani basi atamlipa kesho akhera. Anajua kukaa na mtu, anajua kumfungulia dunia, anajua kumuonyesha wapi utapata riziki, wapi upate riziki. Ukiwa na akili ndogo ukimpiga makofi atakuacha. Lakini ukiwa mnyenyekevu kama Romi 3D, anavumilia mengi ndiyo, lakini ameamua kumheshimu mkewe, ameamua kukaa na mkewe wamalize mwaka. Ni jambo la kumpongeza sana Shilole. Tumpongeze sana Shilole, ndugu zangu waandishi.
Sema Mchaga, hivi ushamwonaga Mwijaku akialikwa anakuja na mkewe kweli?
Sijawahi kuona akialikwa akija na.
Tuambie wewe, hauna kwani unamweka kwenye mabano sana mkewe?
Najua, ngoja nikwambie. Unajua kitu kimoja watu hawajakielewa. Unapokuwa katika, mimi ni maarufu, mke wangu sio maarufu. Mke wangu ni mwajiriwa, yupo kwenye corporate issue. Mimi nipo kwenye entertainment issue. Watu wanakosea kitu kimoja, usichanganye vitu viwili kwa wakati mmoja. Angalia career ya mke wako, ukimuingiza huku utamjenga, utambomoa. Kwa mimi naheshimu career, mimi nimechagua career ya entertainment. Yeye kachagua corporate sana. Kwa hiyo kuna vitu siwezi kumchanganya, na siko tayari kumchanganya. Lakini jambo zuri zaidi niwaambie, mimi mke wangu ni mzuri. Anaweza kuja hapa watu wasiconcentrate na Shilole. Kuna sehemu nilienda naye sehemu watu shughuli ikaharibika. Watu wote macho kwa mke wangu, waandishi kwa mke wangu. Sasa nikamwambia mke wangu unaharibu shughuli za watu. Naomba usi, akasema mimi mwenyewe sitaki kweli. Kwa hiyo ningekuja naye hapa Shilole msingomuona. Kwanza mke wangu anajua kuvaa, mzuri, ana hofu ya Mungu na ana uzazi. Hivyo vitu vinne vyote anavyo na ananipenda. Naona DM sana za watu wangu maarufu naziona. Mchaga na kuonya, na kuonya mdogo wangu, na kuonya huo uzuri wako hauna tija kwangu. Naona DM zako.
Bana Mwijaku, tulisikia Baba Levo anasema kwamba anayemiliki pesa kwenye familia ya Mwijaku ni mke wake kwa sasa hivi. Na Mwijaku bana kama anatembelea tu kitonga cha mke hivyo.
Mimi sasa ukiniuliza kitongo unakosea. Mimi nimeajiriwa kwenye kampuni, ni balozi wa kampuni kibao, na juzi juzi nimemaliza katika mwaka kuwa balozi wa Wasafi Bet. Unajua hela nilolipwa? Lakini mimi ni mwajiriwa pia wa Clouds Media Group. Kwa hiyo mke wangu kweli sikatai ana hela, familia yao ina hela, nisiwafiche. Mke wangu ana hela, mimi hizi sijui milioni 10, milioni 20 za mke wangu kwao, kwenye familia yake wako vizuri. Yaani hii shida ndogo ndogo hawana.
Kiukweli hata mimi kuna muda napayuka na mambo yanakuwa magumu, ananiuliza vipi baba umeyumba? Naambia mshahara labda kidogo, lakini toka nimeanza kupata dili za mwisho mwisho hizi nimempumzisha. Mnyonge mnyongeni, hali yake mpeni. Nimempumzisha kwa kweli. Kwa kweli nimempumzisha kwa sasa hivi.
Kwa hiyo unaiweka rasmi kwamba tangu Diamond akupe dili sasa hivi umepunguza kupiga piga vizinga kwa mkeo.
Sema toka nimepata dili ya Wasafi Bet. Mbona unataka kuitenga hii taasisi? Una nia gani na hii taasisi? Unataka isiende mjini? Sema toka umepata dili la Wasafi Bet, usiitenge hii taasisi.
Tunazungumzia mwenye taasisi pia.
Hapana, mimi naizunguzia taasisi. Tunataka kuipush taasisi mbele. Wewe unashindana na bosi wako nafikiri. Tunataka tuipushi Wasafi Bet au tupushi kitu gani? Tupushi Wasafi Bet au tumpushi mtu?
Wasafi Bet.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.